Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na ujumbe wetu wa leo ambayo ni haki ya Muislamu kumfanyia nduguye Muislamu, na tukiwa tungali na haki ile ya 17 ina muendelezo, tunaendelea kubainisha namna ya kuishi au kumuishi ndugu yako Muislamu kwa tabia zilizokuwa njema. Tulipata aya na sasa tuipate hadithi ambayo ni munasib katika maudhui yetu hii. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Maana ya hadithi hii, Mtume anasema mche Mwenyezi Mungu popote ulipo, usiangalie mahala ulipo katika uchaji wa Allah, ukiwa peke yako, ukiwa na wenzako, ukiwa msikitini, ikiwa nyumbani kwako, ikiwa porini, ikiwa mijini, na popote ulipo, basi mche Mwenyezi Mungu, ufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona, na hapo panahitaji hofu na vile vile utaraji, umhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yupo na ameandaa adhabu kwa wale wenye kumkosea, na utarajie kwamba Allah kaandaa neema na kaandaa thawabu kwa wale wamchao. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufuatishe ovu ulilotenda kwa kuleta jema ili ufute ovu lile. Kipengele hichi chaonyesha kwamba ibn Adam ni khata, kama hadithi inavyosema, kullu ibn Adam khata wa khairul khata'ina tawwabun, wanadamu wote ni wakosaji, lakini wazuri ya wale wakoseao ni wale wenye kurejea. Kwa hiyo ukifanya ovu lete jema haraka sana, tamhuha, ili ufute lile ovu. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, ambao ndio maudhu shahid, ndio sehemu yetu ambayo tukiishi nayo kuishi vizuri na nduguzo. Anasema Mtume, ishi na watu kwa tabia njema, waishi ndugu zako kwa tabia zilizokuwa njema. Na katika hili Mtume sallallahu alaihi wasallama ndilo ambalo kwa maelezo yake limefanya aje katika kuongoza umma. Kilichomleta ni kutengeneza tabia, na hili linathibitika pale mwenyewe aliposema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, si jinginelo, nimeletwa ili kuja kuzitimiza tabia njema za walimwengu, kwani ulimwengu bila tabia njema si mahala kabisa sawasawa na salama, na panapokuwa na afya binadamu kuishi ndani yake. Hivyo kaja Mtume kutengeneza tabia ili tujuane, tufahamiane, tupendane, tuhurumiane. Pasina tabia njema basi ni uadui, tutaishi kama wanyama ambazo zitatawala katika ardhi hii ni qawaninul ghaba, kanuni za porini. Mwenye nguvu ndiye anayetawala na ndiye anayekula akashiba, wanyonge huliwa. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Na kama nilivyosema katika mada iliyopita, mjinga ambaye hafahamu nini maana, basi usishindane naye. Imam Shafi'i katika ile beti yake nilisema upande mmoja, upande wa pili pale aliposema idha khatabaka safihu falam tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu, yani bora la jawabu la mjinga anayekuzungumza maneno ya hovyo basi ni kumnyamazia, ni kumnyamazia. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.